Lakini niahidi kitu kimoja, Baraka, hutaniacha.
Siwezi. Mimi moyo wangu uko pale pale. Mi nakupenda. Hata jana hata kesho mi ndazidi kukupenda. Nakupenda sana.
Faima,
Wala usinilaumu Faima.
kaa kimya kijana. Ulinitazama machoni kila siku bila hatia.
Sam, ukweli ni kwamba.
Ukweli nimeuona kwa macho yangu. Nisikilize Faima, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Ayana, kuna maneno nilikuwa nataka kuambia mara kwa mara, lakini naona leo ni siku ya kukuambia.
Niambie tu Luka, nakusikiliza.
Maana tangu umeingia katika shamba langu nimejifunza ukweli na uvumilivu.
Maneno hayo yamenigusa sana. Sikujua nina uthamani mkubwa hivyo katika maisha yako.
Unayo na ni ya dhamani nzuri.
Na wewe pia unanipa ujasiri wa kuamini ndoto zangu, hata pale ninapoziona zinaweza kuwa ngumu. Luka, ni nini unaogopa zaidi katika mapenzi?
Naogopa kukupoteza wewe, maana nakupenda sana, kwa sababu mapenzi si ujasiri, bali ni hofu.
Ni kweli, na ujasiri huo nauona ndani yako.
Sam, Sam, uko sawa?
Aisha, jua hata sikuona ukija. Mambo.
Poa. Nimeona uko kimya sana leo, nikahisi labda uko na jambo unataka kuzungumza.
Leo nahisi moyo wangu ni mzito sana kuliko siku zote.
Unajua si lazima useme kila kitu, lakini kama uko tayari, niko hapa kukusikiliza.
Zamani nilijua mapenzi ni sehemu yenye kuna amani, lakini nimekuja kutambua kuwa inaweza kuwa chanzo cha maumivu makubwa.
Unajua inauma sana unapopenda kwa dhati, alafu unajikuta ulikuwa peke yako.
Ndiyo, nilimpenda na kila kitu changu, heshima, moyo, lakini nilikuja nikabaki na maswali tu.
Sam, mapenzi ya kweli hayakufanyi ujihisi mdogo au huna thamani.
Ilifika wakati nikajihisi labda mimi ndio mwenye tatizo.
Hapana, wakati mwingine si jinsi tunavyopenda, bali nani tunampenda.
Aisha, nimependa sana maneno yako. Nijua we ni mtu wa kwanza kuniambia maneno haya bila kunihukumu.
Haijalishi kesho italeta nini, lakini kila hatua naipiga nataka niwe na wewe.
Nami pia tujenge kumbukumbu zetu nzuri maishani.
Lakini ahadi zangu ni ndio hizo, nitakuwa na wewe, nitakuwa nakutia moyo na nitakupenda.
Yangu ni kukuunga mkono, kukuelewa na kukuwa mshirika wako wa dhati.
Nimesikia haya.
Akitendawili cha mapenzi kutegua ni kupendana, nami peke yangu siwezi, Unajua nakupenda sana, nifundishe mapenzi, nipende niku
Sikuhitaji kujua kila kitu ili kuelewa unachohisi.
Unanifanya nijisikie kama bado kuna watu wanaothamini hisia zangu.
Wapo Sam, na wewe ni mmoja wao.
Tangu siku ile tulivyokutana kwenye korido, nilijihisi wewe ni mtu wa pekee sana.
Labda kwa sababu bahati mbaya ile ilitufanya tukutane kwa wakati sahihi.
Jua leo ningebaki kama mtu mwenye sina mwelekeo, lakini umebadilisha mwelekeo wa maisha yangu.
Nimefurahi kusikia hivyo. Na kumbuka, huzuni si ishara ya udhaifu.
Aisha, naona muda umeenda sana. Tuongozane tukiondoka.
Tukipata tukikosa, sawa, sutanivumilia, sawa, ni wangu my dear, baby. Tukipata tukikosa, sawa, sutanivumilia, sawa, sikutoi sadaka, sawa, wendo wangu my dear, safari ya mapenzi.
Ndiyo, lakini usirudi kwenye huzuni tena ukiwa peke yako.
Nitakumbuka hilo. Aisha, asante sana kwa kunikuta leo. Kwa kweli nimefarijika na maneno yako.
Karibu Sam, huenda siku moja utanikuta kama mtu uliyekutana naye gizani.
Penzi kidali nimesusiwa baya, nimesusiwa. Jamani leo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi nimezamia.
Baraka, vipi uso wako unakaa kama uko na wasiwasi?
Dula, kuna kitu kilitokea jana, bado kinanichanganya.
Usiniambie tena.
Jana nilikuwa na Faima mahali pa faragha.
Faima yule wa Sam?
Ndivyo. Tulikuwa tumesimama tunaongea na kabla tulikuwa tunaongea na kabla tujaongea tukakumbatiana.
Kumbatiana?
Ndiyo. Ghafla nikasikia sauti. Faima!
Usiniambie.
Alikuwa Sam, alituona. Na vile nilimuona macho yake yalijaa maumivu tele.
Hii ni mbaya sana, Baraka.
Nimekosa. Sikuwahi jua ingeishia hapo.
Faima naye alisemaje?
Ilikuwa tayari ishachelewa. Na Faima alimfuata lakini alimshika akaondoka naye.
Baraka, jiandae kwa hii hadithi bado mbali sana.
Kwa hiyo, Faima na Baraka walikuwa pamoja na Sam aliona kwa macho yake. Sasa nimejua ukweli wote.
Lakini ukweli huu umevunja moyo wangu.
Unajua nini bwana? Kwa hii shule bwana kuna msichana mrembo nimeona amenivutia. Lakini sijui vile nitamfikia, itakuwaje?
Ai, mwanaume ni kujituma. Pia mimi kuna mwingine amenifurahisha, lakini kupata hiyo nafasi ya kumwelezea ndio sijaipata.
Nani huyo? Labda ni mwenye unamfisia pia.
Toka. Yaani sielewi hapo. Dula, inaonekana umetoka kusikia taarifa ya dharura.
Kama ni dharura au la, mtajihukumu wenyewe. Lakini kila nilichowaambia si cha kawaida.
Aisha, Lida alienda wapi?
Naam. Mi hata nimepeza kumuona, sijui hata alienda wapi.
Huyo msichana amenipotelea jamani.
Nakwambia hata kwa darasa hajawahi kuja, sijui hata nilimuona mwisho lini.
Itabidi tuende tumtafute, ni kama hayupo sawa.
Ni kweli, hapo umeongea. Michelle, uko kimya leo, kuna nini?
Nilijua kuna kitu kinaendelea, lakini sikujua ukweli ungeuma hivi.
Michelle, kuna nini? Usitushtue, hebu sema.
Jana nilisikia mazungumzo yao bila wao kujua nilikuwa hapo. Baraka alikuwa akimsimulia jinsi walivyokuwa wakifumaniana.
Kufumaniwa na nani?
Sam aliwaona wakikumbatiana.
Sema basi, umetufanya tumekosa amani.
Jana jioni Baraka na Faima walikuwa mbali pa siri.
Faima yule wa Sam?
Huyo huyo tu, walikuwa wamekumbatiana, bali si tu kukumbatiana, hisia zao zilikuwa si za kawaida.
Hii inawezekanaje?
Inawezekana.
Ndio maana Sam anaonekana kama mtu mwenye amepotea.
Hii ni usaliti wazi. Baraka rafiki yake, Faima mpenzi wake.
Hata mimi ndo mimi nahisi. Baraka mwenyewe alikiri kwangu, macho yake ikiwa yamejaa hatia.
Kwa hiyo ni kweli.
Kilichoniumiza zaidi si tu usaliti wao. Baraka alizungumza kana kwamba yuko tayari kumpoteza Sam.
Hiyo ni mbaya. Rafiki, mapenzi, yote imevunjika kwa wakati mmoja.
Nilijitahidi kufanya kila kitu ili awe abaki wa kwangu.
Pole sana Michelle. Utakuwa sawa.
Lakini Michelle, kumbuka kama aliweza kumsaliti rafiki yake, pia wewe anaweza kukuumiza moyo bila kujali.
Najua, lakini bado moyo wangu hausikii mantiki. Bado nampenda.
Saa zingine ukweli umekuja kutuokoa, ila si kutuangamiza.
Ndio maana nilimuona Sam akiwa mnyonge, lakini hakuniambia chochote.
Kumbe hukushuhudia, uliambiwa. Unaamini kwa maneno ya watu.
Inalingana ni nani amekwambia.
Mapenzi ya siri yana tabia ya kuharibu kila kitu yanapofichuliwa.
Nina swali moja. Sam anajua ukweli wowote ama ameona sehemu yake?
Haijalishi alichokisikia, kinaweza kuvunja moyo wa mtu.
Ndiyo, Sam anahitaji hekima, sio maneno ya hasira.
Ndio maana niliwaambia hii si drama ya kawaida, ni maumivu.
Pia wacha niwaambie ndugu zangu, mwisho ya yote ukweli una tabia kujitokeza wenyewe. Msikuwe na shaka.
Labda huu ndo mwisho wa hadithi wao na mwanzo wa somo kwa sisi sote.
Mapenzi ya siri yana tabia ya kuharibu hata mioyo isiyohusika.
Lakini yanafunua tabia za watu kweli kweli. Michelle, usijilaumu.
Nitajaribu kuwa na nguvu, lakini asanteni kwa ushauri wenu.
Sam, najua sina haki ya kuja mbele yako, lakini naomba unisikize tu hata kwa dakika moja.
Sema na kusikiliza.
Sam, najua nilikukosea, nikakuumiza sana. Pia nilikudharau, lakini naomba unisamehe sana.
Faima, msamaha si neno gumu kulisema. Gumu ni kuishi na matokeo yake.
Najua nilichanganyikiwa sana, nikafanya maamuzi mabaya, lakini kiukweli sikukusudia kukuumiza.
Tayari maumivu nilishapata na yalikuja ghafla, hayakubisha hodi.
Sam, naomba nipate hiyo nafasi ya kurekebisha tafadhali.
Kuna vitu vingine vikiharibika haviwezi kurekebishwa tena. Uaminifu ni mmoja wao.
Basi hata kama si kwa sababu ya mapenzi, nisamehe tu kama binadamu.
Niko tu kama mtu aliyepoteza imani.
Sawa, naweza leta kiti tukae na wewe hapa.
Faima, nimekusamehe ili mimi nipone, lakini hatuwezi endelea na wewe tena.
Unamaanisha huo ndo mwisho wetu?
Ndiyo, na si ati nakuchukia, ni kwa sababu najiheshimu.
Kosa hili nitaishi nalo maisha yangu yote.
Nami nitaishi nikijifunza.
Nimekuona kwa siku kadhaa ukiwa uko kimya, nahisi unahitaji mtu wa kuzungumza naye.
Kuna vitu ukivijua vinabadilisha kabisa jinsi unavyowaona watu.
Unamaanisha Baraka?
Unajua,
Sio kila kitu, lakini naona maumivu yako.
nilimpenda, nilijipa matumaini kwamba kuna siku angeniona.
Lakini nilikuwa najipotezea muda.
Watu ambao wanatuchunga, hao ndio mwisho wanatuacha na majeraha makubwa.
Kinachoniumiza zaidi ni kwamba bado namjali.
Hilo halikufanyi uwe dhaifu, ila linakufanya uwe binadamu.
Asante, Morris, maneno yako yamenipunguzia mzigo kidogo.
Ukihitaji kuzungumza tena, nitakuwa hapa.
Labda huu ndio mwanzo wa kujijenga upya.
Kama ahadi nilikupa, senti senti uhakika, ila ukujali ukaona bora upote. Penzi zina linatisha, nitapenya kwa dirisha kama asali niongeze. Natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, dhambi yake ni kubwa. Natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, dhambi yake ni kubwa. Naugua dhahiri yananizuzua akili, naugua mimi.
Faima, umefuata nini kwangu?
Ati nimefuata nini? Si ulisema ulitaka kuniona ndo maana nikajileta mwenyewe.
Faima, mimi naona tusiendelee tena.
Tusiendelee? Kuendelea kufanya nini?
Faima, mimi naomba tusiendelee mahusiano yetu tena.
Unadhania ni nini kitachotokea? Swatani zikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, nikifaranga we mwewe usinache mwenyewe nita hali nitasherukani wa ubavuni nyonga sabuni nikamwita